Yeah, what's good, what's good my people. Hii hapa inaitwa BINA TV, chimbo moja tu ambalo tunakusogezea yale mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa. E bana, karibu kupitia flashback cha pindi moja tu ambalo tunakuletea yale mastori ambayo amefanya vizuri back in the days, lakini pia yale mastori ambayo anafanya vizuri kwa wakati uliopo for this time. Leo kupitia flashback na kuletea kuhusiana na utajiri wa msanii Diamond Platnumz ambaye ameanza harakati ya mambanga za mziki wa Bongo Flava since 2009. Ebana, Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana wenye mafanikio makubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Utajiri wake unatajwa kufikia dola milioni 10, zaidi ya Tanzania shillings bilioni 23.3. Ebana, bilioni 23.3 sio pesa ndogo, kwa sababu tunafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuingia udhamini na mwekezaji Mo Dewji kwa pesa Tanzania shillings bilioni 20. Sasa Diamond Platnumz utajiri wake unakadiriwa kuwa zaidi ya Tanzania shillings bilioni 23.3. Diamond Platnumz ni CEO wa lebo mbalimbali ikiwemo Wasafi Record Label, Wasafi Beti, lakini pia Wasafi Radio na TV. Mkali huyu ameachia nyimbo kibao katika historia ya music wake ambazo zimepata mafanikio ya tuzo mbalimbali za ndani lakini pia nje ya Afrika. Amekuwa msanii wa kwanza Afrika kufikisha jumla views bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube baada tu ya kufanikiwa mwaka 2017. Diamond Platnumz alisaini mkataba wa Universal Music ambao aliusaini mwaka 2017, ambapo alifanikiwa kuachia albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la A Boy From Tandale, moja kati ya albamu ambayo aliweza kufanya makubwa sana duniani. Hapa tunakwenda kufahamu kuhusu utajiri wake, vyanzo vyake vya mapato, mahusiano na mambo mengine mengi ambayo yanamhusu msanii Diamond Platnumz. Jamaa amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989 kule Tandale jijini Dar es Salaam. Amezaliwa na marehemu Sari Nyange na mama yake mzazi Sanura Kasim ama Sandra, unaweza kumuita hivyo. Amekuwa kwenye familia ya kawaida sana na dada zake wa kufikia Queen Darleen, lakini pia Esma Platnumz ambao wanamsapoti katika kazi zake za music. Diamond Platnumz alikuwa akifahamika kuwa baba yake mzazi ni Abduli Juma hadi mwaka 2021 mama yake mzazi alipotangaza kuwa baba yake mzazi ni Salum Nyange. Alieleza kwamba alipokutana na Abduli Juma tayari alikuwa na ujauzito wa Nyange na kukubali kulea ujauzito huo. Msoto akiwa anajitambua, Diamond Platnumz alikutana na hali ngumu ya maisha na kulazimika kufanya biashara ya kuuza nguo mtaani akiwa na umri wa miaka 17. Mwaka 2006 alianza kwa kutoa wimbo wa Toka Mwanzo ambao haukuweza kumtambulisha kwa mashabiki. Maisha ya mziki ya msanii Diamond Platnumz yalianza kufahamika zaidi mwaka 2010 alipotoa wimbo wake wa kwanza ambao unakwenda kwa jina moja tu la Kamwambie, ambao ulienda viral na kumfanya aweze kushinda tuzo tatu za Tanzania Music Awards. Baada ya hapo ndipo alianzisha albamu yake Akamwambia ambayo aliwashirikisha wasanii kama Chidi Benz. Bana, kipindi hiyo Chidi Benz alikuwa moto sana, lakini pia Emedi PhD na kaka yake Romy Jons na Awani Tarejea. Bana, mwaka 2012 Diamond Platnumz aliachia albamu yake ya Lala Salama, na baada ya miaka miwili mbele Diamond Platnumz akalamba tuzo ya msanii bora wa kimataifa, na baadaye mwaka 2016 akachaguliwa tena kuwania tuzo ya BET Music Awards.
Hadi kufikia mwaka 2017 Diamond Platnumz tayari alikuwa na mafanikio ya kutosha kimziki, ambapo ndipo alisaini na kampuni kubwa ya kuuza mziki, nazungumzia Universal Music, akaachia albamu yake ya kwanza A Boy From Tandale mwaka 2018. Kwenye albamu hiyo kulikuwa na appearance ya wasanii wakubwa kutoka Marekani akiwemo Ne-Yo, Omarion na Morgan Heritage. Ebana, tunafahamu kwamba kupitia project ya A Boy From Tandale Diamond Platnumz aliweza kukusanya kijiji cha mastaa kutoka kule nchini Marekani. Project hiyo ilisheheni pia mastaa kama Jah Prayzah, Rayvanny, Vanny Boy, Tiwa Savage, lakini pia bila kumsahau mwanadada Vanessa Mdee kupitia record joint ya Far Away. Don't Take It Far Away. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kupitia albamu ya A Boy From Tandale. E bwana, mwaka huu Diamond Platnumz aliachia albamu yake ya First of All 4 ambayo imesheheni ngoma kali kama vile Sambare, Loyo, Mtasubiri na nyingine kibao. Mbali na kuachia ngoma zake, Diamond Platnumz ameshirikishwa na wasanii wengi sana katika muziki wake. Amefanya kazi na madirekta wakubwa kama Kenny ambaye alimfanya awanie tuzo za All Africa Music kupitia wimbo wake wa kama video bora ya mwaka. Tunafahamu Wa ni ngoma ambayo ameimba na Koffi Olomide kutoka kule nchini Kongo. Maisha binafsi, kama ilivyo kwa binadamu yoyote yule, Diamond Platnumz naye ana maisha yake binafsi. Kwenye mahusiano alianza kutembea na Miss Tanzania mwaka 2006, namzungumzia Wema Isaac Sepetu, kabla hajakuta kuzingia kwa mfanyabiashara mwenye asili ya Uganda, namzungumzia Zari na Asani ama Zari the Boss Lady. Ilikuwa ni mwaka 2014. Kwa Wema kufanikiwa kupata mtoto, lakini kwa Zari mwaka 2015 alifanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza ambaye anakwenda kwa jina moja tu la Latifa Tifa Dangote. Baadaye mwaka 2016 akampata mtoto wa pili na Zari the Boss Lady, mtoto akampatia jina la Nilani. Baadaye mwaka 2018 Diamond Platnumz aliachana na Zari the Boss Lady baada ya mwanadada huyo mwenye asili ya Kiganda kueleza wazi kuwa ameshindwa kuendana na tabia ya msanii Diamond Platnumz kwa sababu hajatulia na ana skendo nyingi za kimahusiano. Miongoni mwa mambo ya chini chini ambayo yalimshinda Zari the Boss Lady ni pamoja na kitendo cha star huyo kuzaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Penzi lao lilikuwa la wiziwizi na liliishia kimya kimya baada ya kuzaa naye mtoto mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Didalani. E bana, mwaka 2019 Diamond Platnumz aliingia kwenye mahusiano na msanii kutoka nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna, ambapo alifanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Nasibu Junior mwaka 2020, naye wakashindwana wakaachana, na sababu zikiwa ni zile zile kwamba Diamond Platnumz hajatulia kimahusiano. Mikataba ya kibiashara, unaweza kusema Diamond Platnumz anayeongoza kwa kula dili nyingi za kimikataba ya kibiashara. Alilamba mikataba na kampuni ya Pepsi Tanzania, Kora Paint, lakini pia Coca-Cola alishawahi kufanya nao kazi, Itel, Airtel, bila kusahau Vodacom na makampuni mengine makubwa ambaye Diamond Platnumz aliweza kufanya nayo kazi. E bana, mshikaji anamiliki magari ya kifahari. Diamond Platnumz anaweza kuwa ndiye msanii anayeongoza kwa kuwa na magari ya kifahari Tanzania, ukiachana na BMW 18, lakini pia Range Rover Sport, BMW Jaguar X6, Ferrari California. Mwamba huyu anayo magari ya bei mbaya kama Rolls Royce na Cadillac Escalade Sky 2. Kwa faida msomaji, Rolls Royce linacheza kuanzia milioni 800 mpaka bilioni 1.5. Utajiri wake, Diamond Platnumz anatajwa kuwa na utajiri usiopungua dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23.3.
Na anatajwa kuwa ndiye msanii anayeongoza kwa utajiri hapa nchini Tanzania. Chanzo chake kikubwa cha mapato ni muziki na anauza kwenye platform mbalimbali na pia show ambazo jamaa anafanya till day one. Ana YouTube account ambayo ndio inaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi ambao ina wafuasi milioni 6. Hapana shaka ndiye msanii anayeongoza kwa kuingiza mkwanja mwingi zaidi Tanzania kuwazidi hata baadhi ya mastaa kubwa Afrika. Nyumbani Diamond Platnumz anatajwa kumiliki nyumba nyingi, lakini zinazofahamika na wengi ni pamoja na ile ya Madale aliyomjengea mama yake mzazi, ile aliyonunua South Africa, lakini taarifa za ndani zinaeleza ana jumla ya nyumba takribani 29. Ebana, that's it for today kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ndani ya Flashback tumemulika. Then tomorrow tukanae say join us kupitia BINA TV. Mimi ni Jackson Jambele, inakuwa imekaa safi kabisa.